Ina maana mpaka leo hujafa? Una roho ya paka eh? Sasa huko ulipoendelea kujificha, endelea kujificha hivyo hivyo. Maana yule jamaa aliyekupiga akikukamata anakutafuta kama pesa. Alafu nikuweke wazi tu, hamna haja ya kukuficha. Yule Nasra sasa hivi ni mwanamke wangu. Kila kitu nachotaka napata. Kwa hiyo naomba ukae mbali na maisha yetu.
Alafu mbona unaongea kama chizi vile? Una mawenge eti? Eh? Kwa akili yako ilivyo mbovu ulifikiria nitakufa, sio? Brother, anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu, sio wewe. Anayeweza kupanga maisha yangu mimi ni Mungu peke yake. Kwa sasa Kevin yule wa zamani, siye huyu wa sasa. Kevin yule uliozoea kumbuliza buluza, sio huyu wa sasa hivi. Sikiliza brother, nimeamua kukaa mbali na maisha yenu. Nimeamua kutafuta maisha yangu mengine mbali na watu ambao wananijua, mbali na watu ambao nawajua, kwa sababu hakuna msaada niliowahi kuona katikati yenu. Na nikuambie tu, nimekaa mbali na nyinyi, na kuomba pia ukae mbali na mimi, kwa sababu kwa sasa sina cha kupoteza Kunambi, sina. Nilikuwa nimepoteza vitu vyote, nimebakiza tumaini, lakini kwa sasa hata hilo tumaini nishalipoteza. Kwa sina kitu kingine cha kupoteza, sina cha kuhofia bro. Nimeamua kukaa mbali na maisha yenu, kaeni mbali na maisha yangu pia. Kama nimenusurika kufa, maybe kwa sasa nitaenda jela. Kaa mbali na njia yangu bro. Alafu hii sio kwako wewe tu, kamwambie na wewe malaya wako. Fala. Fala wewe. Bora kuharibu wewe bro.
Bora tu wewe. Utaniambia nini?
Usitafutie kesi, ushajifia wewe. Fala wewe.
Vipi mshikaji wangu? Sikukuona kabisa leo kijiweni. Asubuhi nimeona tu umeingia na bajaji yako ukatoka, ila sikukuona tena kabisa. Mchana ulishinda wapi leo?
Nilienda ruti ya Manzese. Ila ndugu yangu nikwambie tu, siku ya leo nimekutana na bonge moja la surprise. Yaani sikutarajia ndugu yangu. Leo nimekutana na Kevi.
Hebu subiri kwanza, kama vile unani surprise. Kevi huyu huyu aliyetoka humu ndani, aliyepigwa kama mwizi, umekutana naye leo?
Ndio maana nakwambia hivi, mimi mwenyewe ilikuwa surprise kama ilivyokuwa kwako. Na ndio maana nimekwambia. Tena jinsi nilivyokutana naye, kanaonyesha bonge moja la dharau. Kevi kabadilika sana. Anamuita mwanamke wangu Nasra maraya mbele yangu. Najaribu kumuelekeza ananipush. Mimi Kevi kunipush mimi.
Mbona kama unanichanganya Kunambi? Kevin namfahamu na Kevin namzungumza ni vitu viwili tofauti kabisa. Kevin hakuwahi kuzungumza, hana maneno mengi kabisa. Haongeagi yani kiufupi. Sasa leo nataka kuniambia kwa Kevin kumkutana na wewe mara kakupushi, sijui anakutukania mwanamke wako. Nashindwa kukuelewa. Na sasa ni kipi kilichoweza kumbadilisha labda kwa mfano? Ni kipi kilichoweza kumbadilisha ya?
Nadhani huko ulipoenda ndio umeweza kumbadilisha. Nakajua nini maana ya maisha. Nakajua Dar es Salaam. Si unaelewa eh? Mimi Kevi hawezi kanidharau.
Kwa sababu gani unajua mimi Kevin nimemtoa huko shamba, nimemleta hapa mjini. Nimemfundisha maisha yote ya mjini anaishije. Halafu yeye sasa hivi analetea dharau. Da. Yaani Kevin kunipush mimi. Ananisukumiza, afu ananiambia ni wewe kaa mbali na maisha yangu. Kevi. Kevi.
Sawa, sishangai sana kwa sababu hii ni da. Ukija mjinga lazima uwe mjanja tu, hata kama iweje. Sasa nisikilize Kunambi. Mimi sidhani Kunambi kama Kelvin anaweza kukusumbua tena, kwa sababu ile furaha uliipambania kwa muda mrefu sana kwa sasa iko mikononi mwako. Namzungumzia Nasra. Kwa sasa ungejaribu tu kumwacha na maisha yake. Mwache aishi maisha yake anayoona ya kwake ni sahihi, huku ambapo anaona kuna amani kwake. Sasa hivi una furaha yako, jaribu tu kurelax na kuendelea kufanya kazi zako kama kawaida.
Hilo jambo nalo liongea hapa na mimi toka mwanzo nalifikiria. Na mimi sihitaji nimuone Kevi mbele ya macho yangu. Kwa sababu akirudi tu hapa, mimi na imani Nasra atarudisha mapenzi kwake. Mimi nitamkosa Nasra. Mimi nitapoteza furaha yangu. Na mimi sihitaji kitu hicho kitokee. Ndio maana nataka Kevi apotelee huko huko. Sihitaji arudi humu ndani.
Kunambi, kwa hatua aliyofikia Kelvin, sidhani tena kama anaweza kuleta sura yake mbele ya macho ya Nasra. Kuwa na amani Kunambi.
Haya, kitu gani kilichokufanya unitoe ndani kulupu kulupu? Nina kazi kibao za kufanya. Ni nini?
Ah, Loveness, nisikilize basi, mbona unakuwa hivyo mshikaji wangu?
Leo hiyo nikusikilize. Kwa kipi ambacho tunaweza tukazungumza mimi na wewe? Lini mimi na wewe tukakaa pamoja paka na panya, lini wakakaa sehemu moja wakasikilizana? Unakumbuka mara ya mwisho uliniambia nini?
Loveness, mbona umeandi vitu vidogo hivyo mshikaji wangu?
Sio na mind vitu vidogo, na kukumbusha tu ukumbuke kauli zako. Ulisema mimi na wewe tumetangaza vita. Haya, leo naona umeamua hiyo vita tuje tuipiganie nyumbani kwetu. Ili ufie hapo nitafutie mimi kesi, si ndio?
Loveness, vile ni vitu vidogo bwana mshikaji wangu. Yaani mimi nigombane na kisa 50,000. Yaani 50,000 kabisa nitoe roho. Mesha flash mbona toka mwanzo? Wewe nisikilize bwana.
Leo ndo nalijua hilo. Haya, ongea haraka haraka. Ni kipi kilichokuleta leo? Una plani gani tena?
Ah, Loveness, mimi nimekuja kwako mshikaji wangu, nahitaji ushauri tu.
Adui leo atoe ushauri. Ushauri upi unaohitaji leo kutoka kwangu? Oi, haya, mimi nakushauri nini wewe mtoto wa mjini downtown kitambo? Nakushauri nini?
Loveness, acha basi tutoke huko bwana. Bado na mind tu na hivyo vitu.
Simba kawapanya leo. Haya sawa. Nikushauri nini kakaangu?
Hivi mwanamke anaweza kufanya mapenzi na mwanaume simpenda?
Ndiyo, inawezekana.
Inawezekanaje sasa?
Sisi wanawake tunafanya tendo kwa sababu hii moja kati ya hizi mbili, aidha upendo au maslahi. Mwanamke kama anahitaji kitu kwa mwanaume huweza kutumia mwili wake kama asset ya kupata hicho kitu.
Ni ya kweli au Loveness?
Ndiyo, kwani nikutolee mfano. Wanawake wanaojiuza barabarani, wanaume wote wanaotembea nao wanawapenda?
Hapana, wanafanya mapenzi kwa ajili ya pesa.
Sasa kumbe jibu unalo mwenyewe.
Loveness, leo umenipa somo kubwa sana kwenye maisha yangu. Unajua somo kama hili sidhani kama ningemfuata mtu mwingine angeweza kunielekeza. Kwenye akili yangu nikajua hapa mtu wa kumfuata ni lazima nifuate Loveness. Na Loveness kufichi yani. Bonge moja la somo umenipa. Na wewe nahitaji uwe mwalimu wangu kwa sababu yani mimi sina uzoefu kabisa na wanawake.
Kutoka kwenye uadui mpaka ualimu. Sawa, mi sina shida, ila kama unavyonijua kila kinachotoka kwangu kinarudi na pesa. Huna pesa, katafute mtu mwingine wa kukufundisha.
Loveness, kwa hilo usijali kabisa. Kuhusu pesa, mimi nitakupa pesa ili mradi jambo langu tulitimie.
Hapo tutaishi vizuri.
Na unapenda pesa kama Mchaga.
Basi unaambiwa mtoto nimefika pale. Anaanza kuniambia oh, mimi Jay nakupenda sana sijui nini nini. Nikamwambia sijafuata kupendwa moyoni. Sijafuata kupendwa hapa mimi. Nipende mimi watoto wa kike mimi siwaamini mjomba. Ndio maana na wanawake katafikiri kama kuna nini nyuki wako kama utitiri. Unapanga tu. Unachukua leo Farida, unamtumia takataka. Unamchukua Janet, unamtumia takataka. Unamchukua nani sijui. Mjomba, mimi nishawahi kulia. Haki ya Mungu nishawahi kulia mimi. Na hivi na haya maisha ya kimaskini. Mwanamke anakuona wewe ni nyambufu tu. Kwa hiyo kujiondolea stress na mambo mengine yasiende. Unalala naye maisha mengine.
Ngoja kwanza mimi nikuulize swali moja. Wewe unawezaje kuwapata wengi hivyo?
Hize sana. Unajua mapozi, unajua swag, yeah?
Au sio?
Yes, mi naitwa Jay. Wewe ni mrembo sana. Na hivyo ulivyosuka hizo rasta zako zinameremeta, basi hata na sura yako pia inameremeta. Unajua dawa ya watoto wa kike ni ujinga, ni maneno tu, vijineno tu vya uongo na kweli. Na mwanamke ukimwambia kweli, hakupendi, maskini ya Mungu.
Ina maana kumbe ni jambo jepesi kiasi hicho.
Sasa akili swaga. Na damu, usikute mimi na damu tena. Damu ya warembo.
Kwa hiyo unaniambia mimi nikitumia njia zako kuna chakula kuna kauzibe kaugumu kwa sababu labda damu inaweza ikawa.
Wewe sasa shida naye uko na roho ya kimungu Mungu na yeye. Yaani wewe una umungu na yeye sana. Ndio maana wewe siku inakuitia demu eti mimi kitambo.
Na uoga unachangia ndugu yangu, sasa kaongeni. Huko sangie najiuliza, sasa huyu mimi nikienda naye huko naenda kumpa nini?
Kwa hiyo mimi nitawatumia sana wadada.
Kajei, habari za kazi?
Salama, karibu.
Asante. Kevin, nakuletea chakula. Naongea na wewe, nimekuletea chakula.
Msosi.
Ah, baadaye.
Ametuletea chakula tule basi.
Tumeletewa, umeletewa baba.
Sasa unacheka nini tena baada tule chakula ndugu yangu?
Kelvin. Labda nikwambie kitu kimoja. Huyu ni mdogo wake na Nyuki. Nyuki ambaye alikusaidia wewe huku ulikopigwa ukataka kufa. Kitu kimoja tu unachotakiwa kukifahamu. Yule ni nyuki. Sasa cheza na mdogo wake. Mjomba atakung'ata na maumivu yake yatakutafuna miaka nenda miaka rudi.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu.
Kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta, bado sijapata. Mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.